Karibuni wakati mwingine tena, mara nyingine tunakutana katika kipindi chako bora kabisa cha asubuhi, Baragumu Live. Ni matumaini yangu mzima wa afya na tupo tayari kabisa kufuatilia kipindi ambacho nikitoa utangulizi wangu jana kwamba leo tunakutana kuzungumzia mgogoro kati ya wamiliki wa vyombo vya usafirishaji kwa maana ya truck pamoja na mabasi na kuzingatia na wale madereva hasa kwenye kupitia chama chao cha chama cha wafanyakazi wa madereva nchini Tanzania. Lakini nikushukuru sana kwa muda wako wa thamani kabisa, hususan wewe ambaye uko jijini Dar es Salaam umekutana na mvua kubwa sana, lakini naamini kabisa hivi sasa upo unafuatilia kipindi hiki asubuhi ya leo. Wageni wangu siku ya leo ninaye mzee wetu mzee Zakaria Hans Poppe, yeye ni rais wa chama cha wasafirishaji Tanzania, yuko hapa kuwakilisha wamiliki wote. Hali kadhalika tunaye ndugu yetu Shaban Mdemu, yeye ameshafika hapa mara kadhaa tukizungumza juu ya migogoro hii. Leo tuna pande zote mbili tunazungumza pamoja. Niwakaribisheni sana kwenye kipindi, karibuni sana.
Asante sana.
Karibu sana. Naanza nianze kuzungumza kwanza moja kwa moja na ndugu yangu Shaban. Shaban, tumeshafika hapa tukizungumza migogoro kati ya mnaozungumza kati ya nyinyi na wamiliki. Kwa wale ambao hawafahamu labda chimbuko na hali iko vipi, tafadhali karibu, hebu tupatie utangulizi, nini kinachoendelea?
Kwanza nashukuru sana. Nashukuru sana kwa kunipa nafasi mheshimiwa mtangazaji, lakini pia nimshukuru mzee wangu. Sisi nafikiri kikubwa ni kwamba hatuna migogoro na wamiliki. Bali tuna matatizo ya kutokutekelezeana haki za msingi za wajibu ya mtu anaofanya kazi.
Nani asiyetekeleza wajibu huo?
Wamiliki.
Wamiliki.
Wamiliki wetu.
Aha, kwa hiyo wao wako wakitekeleza hiyo maana kwamba tusingekuwepo hapa, si ndio?
Tusingefika.
Hem, tupatie picha iko vipi?
Ni kwamba tunazungumzia wamiliki kwa sababu gani? Sisi wao ndio wanaotuajiri. Sasa tunafanya kazi katika mazingira magumu. Kwanza hatuna mikataba. Mikataba yenyewe ni mibovu. Tunafanyishwa kazi bila kujua muda wa kazi ni saa ngapi. Unapumzika muda gani? Limit ya kazi inasema kazi uanze saa ngapi, unatakiwa upumzike saa ngapi? Overtime yako ni nini? Nini maana ya kazi ile? Unastaafu NSSF yako ni shilingi ngapi? Haya ndio malalamiko, lakini yapo mengi ya kusema kwa sababu kuna wenzetu wanafungwa huko nchi za jirani, Zambia, Kongo, wapi, kwa sababu ya shoti za mafuta pia. Sasa kwa sababu mheshimiwa Hans Poppe yupo, yeye ni mwenyekiti au ni rais wa chama cha TIT, basi tunashukuru, itakuwa ni vizuri zaidi kwa sababu ni mzee wetu. Tunajua tumeshafanya naye vikao vingi kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo nafikiri kikubwa ni kwamba hatuna ugomvi na wamiliki, bali tunataka wamiliki watutendee haki sisi wanaotutumikisha kufanya kazi.
Haya, mpenzi mtazamaji, huo ndio utangulizi na tufanya tuweze kuzungumza asubuhi yetu pamoja hapa. Ni wa sasa nimkaribishe mwenyekiti ama rais wa chama cha wasafirishaji Tanzania, mzee wetu Hans Poppe. Karibu.
Nashukuru. Mimi niliomba nafasi hii kupata kuja kufanya mazungumzo hapa kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukiona kwenye television mwenyekiti wa TADU anakuja hapa upande mmoja anatoa malalamiko ambayo hayana majibu, anakuwa anazungumza yeye kila siku analalamika, inaonekana kama swala halishughulikiwi au tatizo ni kubwa sana kushughulikia. Kama anavyosema yeye pale, hakuna tatizo lolote katika hili swala. Penginewe nilichukua mfumo wa kukua zaidi ya vile inavyotakiwa kwa sababu kulikuwa kuna mgomo ule wa mabasi kipindi karibu na uchaguzi.
Ndio.
Na Mheshimiwa Makonda DC wa Kinondoni naye akalirukia akawa ndio mlezi. Kwa hiyo likaanza kuchukua mipaka ambayo ni tofauti na vile tatizo lilivyo. Huko nyuma mimi nimewahi kutoa background ya matatizo ya madereva yalivyoanza kuzungumziwa. Na nafikiri ndugu yangu Mdemu hapa hili swala analijua kwa muda mrefu sana. Mgomo wa kwanza madereva walifanya ilikuwa ni Tunduma. Wakaambiwa pale, tulikuwa na waziri wakati ule Nundu, Omari Nundu.
Ndio.
Makubaliano kuacha ule mgomo ni kwamba wao wakati ule walikuwa hawana chama, wamejiorganize tu pale. Wachague baadhi ya viongozi wao ambao tutafanya nao mazungumzo Dar es Salaam, na tarehe ikapangwa. Wakachaguliwa pale, nakumbuka jina moja Nyagawa na wengine si nani, ambao tulivyofika ile tarehe ya kukutana hawakutokea kwa sababu wenyewe wakawa na matatizo kule, wakawa wamefukuzana. Kwa hiyo swala likaenda karibu mwaka mmoja ukapita, alafu wakajiorganize vizuri, wakaja chini ya Masanja. Na kama sikosei tulifanya mkutano wa kwanza na Mdemu alikuwepo. Tulikuwa kule nani ofisi ya Superdome. Na katika mazungumzo ya siku ile tuliweka wazi, na binafsi nilikuwa wakati ule kwenye chama cha TATOA, kwamba sisi wakati huo ni association na wao ni association. Hakuna namna ambao sisi tunaweza tukafanya makubaliano ya kisheria.
Tutafanya makubaliano, sijui tuhitaji gentleman's agreement, kwamba tukipanga hiki allowance ziwe hivi, mishahara namna hii, basi tutakwenda kwa wanachama wetu tuwaelezee, tukubaliane kufuata mambo hayo tuliyokubaliana. Akitokea mtu amekataa kule kwetu, sisi hatuna namna ya kumlazimisha, na tulifahamishana wazi hivyo. Kwa hiyo wakati tumezungumza, atakumbuka ndugu Mdemu, tulipanga siku ile matumizi ya driver kwa siku moja ni kiasi gani, na tukaweka asilimia juu ya ile kwa nchi ambazo za jirani na gharama zake ziko juu zaidi. Tukakubaliana mpaka allowance za kwenda Kongo na vile ni kiasi gani. Sasa sisi tukatoka tumekubaliana kabisa, tumeshake hands, haya tuone utekelezaji wake. Wenzetu walivyokwenda kule kwa wenzao kule, wakaonekana makubaliano waliofanya ni ya kipuuzi, nafikiri wakafukuzana tena upya. Bwana Masanja sijui yuko wapi, akamwambia wewe hufai na vitu kama vile. Kwa hiyo mambo yakaenda namna hiyo, wakagoma mara ya pili katika mfumo ule ule wa association. Haikufanyikiwa kitu. Wakagoma mara ya tatu, nafikiri baadhi ya viongozi wakati yule bwana Mdemu hayupo, akaja kuna mtu mmoja anaitwa Rocket. Ikabidi muda ule kwa sababu ya mambo anafanya ni kinyume cha sheria, baadhi yao walikamatwa wakawekwa ndani. Lakini katika kipindi chote hiki, hili tatizo linajulikana kwamba lipo, si sisi si serikali ambao walikaa kimya. SUMATRA wakaja na mwongozo, wakatoa mkataba. Mwongozo wa mkataba unatakiwa uwe nani. Wakati huo baadhi ya kampuni za wasafirishaji na wenye malori walikuwa tayari wana mikataba, lakini ikaonekana mikataba, kila mtu ana mkataba wa aina yake. Kwa hiyo SUMATRA wakatoa mwongozo wa kwanza, mkataba uwe vipi na uzungumze nini ule mkataba. Kwa hiyo baada ya pale SUMATRA wakaweka na kazia, wanaita kazi ku enforce hiyo swala kwamba hakuna msafirishaji atakayepata leseni ya gari lake kuwa barabarani ya kusafirisha mizigo kama hataonesha maombi yake akiambatanisha na mkataba alionao na madereva wake. Kitu kimoja tu pale kilikuwa kinasumbua kwenye ule mkataba, na sisi tulizungumza wakaona ni sawa sawa, ni kwamba walitaka mkataba uoneshe namba ya gari na jina la dereva, wakati dereva anaweza akaendesha gari lolote. Kwa ule mkataba ilikuwa huyu dereva akienda kwenye gari lingine, namba zikisoma tofauti, kuna ubatili unatokea pale. Kwa hiyo SUMATRA akalielewa hilo kwamba sisi kuna dereva atakwenda likizo, gari haiwezi kusimama. Kuna dereva ataugua, kuna dereva atafariki, itabidi ubadilishe na ile leseni ni ya mwaka mzima. Kwa hiyo wakarekebisha swala hilo kwamba mkataba uwepo tu wa ujumla, sio wa gari na kwa dereva. Na kuanzia kipindi kile wasafirishaji tumefuata hilo swala. Lakini bado kumetokea kutokuridhika kwa upande wa madereva. Sasa hapo ndio tukafika kwenye stage ambayo tukazungumza wazi kwamba ili sasa hivi haya mambo yapate msukumo wa kisheria, wao madereva wanatakiwa waunde vyama vya wafanyakazi, trade unions, ambazo ndio zina nguvu ya kisheria kuweza kufanya majadiliano juu ya maslahi ya wafanyakazi. Na vyama vyote vya wafanyakazi sio vya madereva tu, wafanyakazi wa aina yoyote wanaruhusiwa kisheria kwenda kuanzisha matawi yao kwenye kila sehemu wanaofanyia kazi. Kwa mfano kama nyinyi watu wa television, kuna television nyingi sana, Channel 10, ITV, TBC, na kila moja katika hao imeajiri wafanyakazi wake.
Kweli.
Sasa kwenye kila television pale kunaruhusiwa kuwa na chama cha wafanyakazi ambacho kitatetea maslahi ya wafanyakazi wa television ile. Kama ni Channel 10, Channel 10, ITV, ITV. Vile vile vyama vya wafanyakazi vya madereva vinakwenda kufungua matawi kwenye kila kampuni. ZH Pope atakuwa na tawi lake. Hawa TADU wanakuja kuomba kufungua kampuni pale. Mimi kisheria siwezi kukataa. Nalazimishwa na sheria kukubali kuwepo kwao pale na kuwapatia na ofisi na kuwapatia nafasi ya kufanya mikutano, ili mradi isingiliane na utendaji wa kazi. Sasa hivi vyama ambavyo viko pale ndio vina nguvu ya kisheria kuzungumza na yule mwajiri wa kampuni ile juu ya masuala ya maslahi, juu ya mishahara na marupurupu mengine yote ambayo wale wafanyakazi wanataka. Haiwezekani tukawa na uniform na ni kwamba Sasa hivi ni kwamba madereva wote lazima walipwe mshahara namna hii. Kila kampuni italipa tofauti, lakini tu hawatakiwi kwenda chini ya